Au nisuke paka chongo.
Chuchunge.
Paka chongo.
Hey, ladies and gentlemen.
Hawa ladies.
Si ndo mabibi na mabwana.
Mabibi tupu.
Sasa mabwana wako wapi hapa tena?
Yaani mtu kwa haraka haraka akiwaangalia atajua ni watu wa busara, lakini kumbe ndo mnavuta bangi na jua inawaka.
Naona
Kesi ya kwanza hiyo nishakurekodi. Sawa, tuanzie wapi?
ndio hawa.
Jamani, mnamfahamu huyu? Hebu simama hapa. Mnamfahamu huyu? Wewe umfahamu huyu?
Hapana.
Baba Hamidu.
Shemeji.
Baba Hamidu, amumfahamu Baba Hamidu?
Sasa Baba Hamidu amefanya nini?
Mtoto.
Mtoto amefanya nini?
Mtoto amekuwa, tumekuja kuchukua mtoto. Labda tuanzie hapo.
Baba Hamidu amejifungua au?
Sio amejifungua, amekuja kuchukua damu yake hapa.
Aliacha. Jamani, leteni damu ya watu. Kesi yako.
Sio damu ya watu, tunamtaka huyo Hamidu kasha. Wewe sikia, mimi mtu wa dawati usinijibu ujeuri.
Huyo hapa. Damu yangu kabisa.
Eh.
Damu yangu kabisa. Damu yangu, damu yangu, damu yangu. Damu yangu.
Dada, nenda kaongee na mume wako.
Mnataka kunidhulumu damu yangu.
Sasa huyu mtoto ni wa kwenda na baba huyu.
Niachie.
Wewe ukiangalia.
Damu yangu.
Wewe. Mbona miaka 18 bado?
18 na nusu, mimi nina cheti chake. Damu yangu unataka kunidhulumu.
Hebu subiri.
Damu yako ndio
Kwa umri huu mimi nitapata tena mtoto. Mtoto mwenyewe wa dawa huyu huyu. Mungu anamtaka, magari anamtaka.
Oya, mtoto kafika 18.
Mimi siwezi kumpa babake aondoke na huyu mtoto kwa sababu huyu anamfanya mtoto wangu kitega uchumi.
Nini? Kuna nini?
Anataka
Kuna nini? Hebu subiri. Subirini kwanza, mwache huyu. Wewe, hebu sikilizeni. Nisikilizeni, mimi ndo kichwa hapa nyumbani. Nisikilizeni. Wewe uncle, njoo mwanangu. Mimi ni mama yako.
Ongea nusu pwani nusu bara.
Mshushe, mshushe huyu mtoto. Mshushe huyu mtoto. Mwenyekiti, mshushe huyu mtoto. Mshushe huyu mtoto. Ehe, kuna nini hapa kinataka? Kaa hapa mwanangu.
Kuna nini? Tumefuata mtoto kama serikali.
Idi aende wapi?
Aende kwa babake, kafika miaka 18 huyu.
Baba yake huyu.
Sasa huyu nani?
Wewe mzee, alafu wewe unajiheshimu. Huyu mtoto nimemkuta na filimbi mfukoni. Ina maana anamchezesha mapiano. Anamtumia huyu kama kinamkela, anaenda kutafuta naye madili, anampeleka kwenye mabaa, huyu anacheza juu ya meza.
Sasa kama mtoto ana kipaji kuchezeshwa mapiano kosa.
Wewe ni baba, una uzazi wewe?
Oye, wewe una uzazi?
Mimi umekata ndio mtoto wa mwisho.
Ndio maana ndio amekata tamaa, anaogopa kutafuta maisha,
hana huruma na mtoto wake.
Sasa jamani, tusikilizane kama serikali.
anataka amtumie anko wangu.
Kwa kofia nilionayo ya nguo za kushonesha, huyu mtoto nampeleka kwenye dawati. Yaani mpaka sasa hivi mtoto ni wa serikali.
Haendi.
Dawati.
Ya kufanya kwenye familia yenu hamtosahau. Napiga Hiroshima.
Fanya chochote hapo.
Wewe
Napiga Hiroshima.
Piga hiyo Hiroshima. Piga hiyo Hiroshima utanijua.
Napiga.
Ni humu hata malaria humu ndani. Piga hiyo Hiroshima utanieleza vizuri.
Haya.
Nije nikute kitu hakipo. Piga Hiroshima.
Kwani hiyo Hiroshima ni nini?
Piga Hiroshima.
Hiroshima ni bomu lilishia kupigwa Japani. Kila kitu kinatoka nusu, sikio nusu, jicho nusu, kitovu nusu na uko.
Nipeleka wapi?
Ng'ombe hunijui. Hebu twende. Haiwezekani babako niko hai alafu na nguvu zangu babako kijana.
Wewe dada subiri kwanza. Unanipeleka wapi?
Nakupeleka wapi?
Eh.
Utaenda kuona kusoma hujui hata. Oya.
Baba upo mlungu wote unaniletea kwangu humu.
Sasa wewe ina maana
Mimi sitaki, mimi nyumba sitaki, bora niondoke.
usiniambie utaki, siwezi kukubali babako kijana ni strong woman alafu uteseke. Siwezi kukubali huo ujinga. Simama hapo.
Mateso nilopata humu ndani.
Simama hapo. Lazima tujue mbivu na mbichi ni kitu gani. Oya. Mwenyewe.
Nani?
Ina maana sauti ya mzaa chema huijui.
Ah, Samawani Kamukwe, Kamukwe.
Samawani hadi watoto wanaamka. Wanasema gari ya pia inapita. Wewe rudi hapa. Rudi hapa tuongee 2 years. Macho mawili mimi na wewe, rudi hapa. Wewe bwana mkubwa.
Baba.
Ina maana ulileta barua nyumbani kwangu ili ujinufaishe wewe kwa ajili ya maisha yako binafsi au hii ndoa muishi wote vizuri.
Ah, mi kalengo kangu niishi vizuri na kamke kangu bwana.
Au kukupa mwanangu alafu mkondeshe.
Baba Mungu anakuona.
Wewe je?
Mi nimenenepa.
Sasa kati ya wewe na mwanangu nani kamkondesha mwenzie? Ulikuwa hivi? We mkanda si ulikuwa unavalia huku uliutoboa hapa. Unaona mkanda umemaliza vishikizo hivi.
Kwa hiyo mi nimenenepa.
Sasa ujione au? Jamani, wewe ukitaka kujua umenenepa kuliko mwanangu, angalia kamkono ka mwanangu kalivyo. Angalia vizuri. Alafu angalia jimkono lako lilivyojaa nyama. Alafu kama itoshi, angalia jipaja lako lilivyo, alafu angalia kipaja cha mwanangu.
Hey.
Yaani mwanangu unakinyanyua kiwepesi. Si umeniliwa? Wewe ni dhulumati, ni mnyonyaji, ni mnyanyasaji wa kijinsia. Angalia jitambi lako lilivyo.
Mama.
Unaona ulivyokuwa? Yaani una jitambi zuri, unaonekana kabisa una afya. Angalia kitambi cha mwanangu, kajitumbo kadogo, mwanangu hali unamnyonya, kijitumbo kimwebwebwe ya namna hii. Sasa ukitaka kujua mimi ni Mkojani bin Darweshi Tarabushi, Sogea hapo wewe.
Ah, mwachie kwanza.
Niachie.
Mwachie.
Mbona kama unapendelea?
Sogea kwanza. Mimi sipendelei chochote. Mimi kama refu. Vipi?
Habari za mihangaiko.
Hebu tumsikize kwanza mwenyekiti wa kamati ya Yanga.
Karibu.
Ah, sasa tumiaga kauli nzuri. Wewe unanifahamu mimi?
Wewe unanifahamu mimi?
Sikufahamu.
Sasa wewe umepiga hodi, sikiliza ulichopigia hodi.
Oya, ongea ulichokileta hii.
Basi habari za mihangaiko.
Nani anahangaika hapa? Yaani wewe umetukuta sisi tuko uani unatuambia tunahangaika.
Sasa
Mbona huyu anaanzisha siku mbaya hivi?
Be, sikufahamu nani? Samani, nimeambiwa humu kuna chumba cha kupanga, nilikuwa nahitaji chumba.
Humu sio kachumba, kuna vyumba.
Mwache lete ujeuri.
Nilikuwa nataka chumba cha kupanga single.
Vyumba.
Aya, waulize hao mwenye nyumba nani?
Huyo sio mwenye nyumba, huyu ndio mwenye nyumba.
Mwenye nyumba huyo hapa. Unaleta ujeuri.
Ah, nini? Dawa meno hiyo.
Habari bosi, mheshimiwa.
Zipi sasa?
Nilikuwa na shida na chumba, wamenielekeza kwamba hapa ndio sehemu salama, pametulia, una vyumba vizuri.
Wewe rais wa Yanga, mwenyekiti wa kamati au mwenyekiti wa kamati ya usajili?
Kwenye mavazi mimi ndo huwa tunakwazana mtu akiingilia hili. Sasa mambo ya Yanga yanahusiana nini?
Ah, wewe ndio umeweka rangi ya njano kwenye ile yai. Wewe ndio unaitwa kiini.
Hii ngozi eh?
Huyu atakuwa katoka Mbeya.
Sio ngozi jiwe.
Unamuona? Anasaminisha.
Hebu wewe tulia wewe shoti.
Hebu wewe tulia.
Umesikia? Niongee na wewe mwenye nyumba. Baba, nilikuwa nahitaji chumba cha kupanga.
Kwanza nani kakuelekeza hapo?
Kuna nimepita hapo kwenye hilo duka, wakaniambia kuna madalali. Sasa kuna mtoto mmoja amenisaidia, ameniambia humu kuna kuaga na vyumba, ndio maana nimekuja.
Sogea hapa.
Sogea hapa. Hii ina koti lake.
Hapa ulipofika. Hapa ulipofika ni sehemu sahihi. Mimi ndio mwenye nyumba, huyu mpangaji wangu senior. Na hapa tuko tunasuluhisha kidogo matatizo, sema ya kuhusu. Hapa umefika.
Asante sana. Kwa nilikuwa natafuta chumba.
Hapa umefika. Chumba kimoja au chumba na varanda?
Kiwe tu kimoja. Sababu ni kwa ajili ya choo si ni kiko ndani ya ninapopanga.
Utaoga wapi?
Kwani nyumba haina choo?
Wewe ndo ngoja basi. Wewe ndio umejenga, usisikilize masharti.
We sikiliza, acha kubwabwaja.
Samahani.
Unateremka kama gari
Basi
Unataka chumba kimoja,
ukosa breki.
ndio.
wakija ndugu zako watakaa wapi? Mimi nakushauri tu.
Sasa hilo liko ndani ya uwezo wangu. Hilo liko ndani ya uwezo wangu, najua mwenyewe nitakavyokuwa nafanya.
Ndio ni uwezo wako eh? Sawa. Hapa we. Safi. Safi.
Bwana.
Huyu mzee ni muhamiaji hapa Tanzania, ni Mnyarwanda.
Kwema. Ya.
Ni mtoto wako?
Hapana.
Narudi haka.
Mimi naweza nikamzaa huyu. Huyu ni Mnyarwanda ila ni mlevi mbwa.
Umeona kamfokoa, kamfokoa.
Eh?
Na
Hiki kinaitwa
Kamfokoa huyo, kamfokoa.
Sio ndo hamna undugu wewe na huyu?
chuma.
Kamfokoa.
Mbona unamsearch huyu wewe? Hamna undugu?
Kamfokoa, umeona
Eh?
haya kuhusu.
kamfokoa.
Sikiliza wewe.
Kamfokoa.
Haya mambo mimi ndo nataka kwenye nyumba yangu.
Tulia, kesi nyingine mimi nimeibiwa.
Twende wewe.
Wao kamfokoa unatetea, twende vipi mbona unatetea?
Ngoja nimsindikize. Ngoja nimsindikize.
Kamfokoa huyu kamfokoa, umemfokoa, umemfokoa.
Sindikize bwana. Nini wewe?
Umemfokoa.
Wewe mzee, wewe mzee.
Nini? Nini?
Wewe yule ni nani yako?
Wewe unauliza wewe kama nani?
Simama hapo hapo.
Nimeona
Huyu ndo kanichukua TV yangu.
Yeah.
Huyu huyu.
unamkagua, ni mtoto wako?
Umekiona chuma kile?
Ushahidi.
Unakiona chuma kile? Kiangalie kwanza. Cheki chuma kile. Kama fiati inapanda mlima. Cheki chuma kile. Cheki chuma kile.
Huyu ni mtoto wako?
Pale haoni kufuli. Fungua nayo, afu haoni kufuli. Na ile fungua na fungulia kufuli ni ya boda boda na itafunguka, amini mimi. Cheki. Mimi nataka wapangaji kama wale. Sitaki mstaarabu.
Hii si
Unamwona huyu? Huyu mwizi. Huyu ukijichengua tukaiba TV ya huyu kaileta chumbani kwangu.
Umeharibu sasa.
Sijaribu, mimi ndo mwenye nyumba.
Sema hivi, namwambia mwanangu twende akaapishwe. Yeye ananiambia wewe twende na mama. Mama yake nani?
Mama uko tayari?
Niongozane na nani? Nani ile ndio leo ndio tarehe ngapi?
Si ndio leo mama, toka jana nimekwambia.
Hey, hivi siku Njoo mwanangu.
Wewe.
Kwani nilikuwa ninajua ni leo ndio ile siku ya nani ile? Tena hapa nani hata sijafagia.
Mama leo. Afu mama, jana nimekupigia mpaka saa 3 usiku. Jiandae.
Yaani wamekuja watu wa maombi. Twiputila inafika saa 6 ndio napata usingizi mama yako. Hivi kusahau ndio kwamba leo?
Leo mama bado ni saa tu. Mimi gari iko nje hapo.
Kwa hiyo basi twende mwanangu nijiandae chapu.
Twende nikuwekee ufagio.
Sawa, sawa twende mama. Masuala ya kuongozana na mtoto wangu kwenye swala la kuapishwa sahau.
Ongea.
Naenda na mwanangu mwenyewe.
Ongea sasa.
Nakwambia, sikiliza nani? Wewe vaa, umeshavaa.
Mimi tayari.
Naenda najiandaa mwanangu kwenye hii shughuli. Anaenda mama mzazi mwanae. Kama unaenda na baba yako nenda. Navua nguo hapa mimi na Kurani. Na Kurani.
Mama. Mama. Mbona nyinyi mnanichanganya, mnakuwa kama wakoloni, divide and rule? Yaani unatugawa afu unatutawala. Kwa sababu baba hapa kanitukana. Matusi yote hataki kwenda na wewe. Wewe hutaki kwenda na baba. Mimi nikae wapi?
Mimi niende wa nini? Niende na kinyalagosi cha nini?
Na ndio maana kuna vijana wakipata uongozi wanawasahau wazazi wao, wanawatupa.
Huyu amekuacha wewe una miaka 7. Nimehangaika na wewe kwenye full shade, nimehangaika na wewe form 4. Mbembe niambie, ulinisaidia wapi? Zungumza, niambie.
Mama hayo sasa sio hayajengi.
Niache aseme yeye kinachomsababisha aone leo ana sifa ya kwenda wewe kwa waziri unapoapisha.
Aya baba, miaka 7 ulikuwa wapi?
Wewe ulifanya nini?
Miaka 7. Mama anahangaika na mimi kama anavyosema, ulikuwa wapi?
Mwambie mtoto.
Mimi sikuwa na wewe.
Ulikuwa na wewe wapi?
Wewe ulikuwa mtoto, huwezi kujua hivyo vitu. Mimi nilikuwa nakuelewa.
Lakini kweli
Wakina Jennifer alikuwa anakuja hapa, wananitukana nina mimba ya huyu, unatembea na Jennifer. Wewe siku nimekukuta mmeshikana hapa, umemshika hivi Jennifer. Unaniambia ulikuwa unafanya nini?
Umemshika mimi?
Ulikuwa unafanya nini na akina Jennifer?
Umemshika mimi? Mimi naweza kumshika mimi? Mimi naweza kumshika Jennifer?
Jennifer ulifanya naye nini? Mtoto huyu ndo ametoka shuleni nakwambia baba nani? Baba nani Mjuni? Mjuni huyu mtoto tumhangaikie. Hii digrii akipata atapata maisha. Unasema digrii, wasomi wanatuletea virusi za corona. Haya mtoto anaenda kuhamisha leo, nataka uende naye kama nani? Leo anaitwa na waziri mkuu kasimame na visuti vya mtumbo hivyo.
mama, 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 na mimi pia nimechoka. Nimechoka malumbano, baba nimechoka. Umenisema, umenilaumu. Unataka kumtenga mama kwenye maisha yangu ya sasa hivi wakati mimi niko hai na mimi natakiwa nikaapishwe. Mama, unamtenga mzee. Hebu sauni yenu ya zamani.
He, ya nani? Ya huyu hayasauliki.
Sahau ya zamani mama.
Hicho ni kitabu cha dini.
Kama Mungu anasamehe wewe nani? Alikuumba anasamehe.
Huyo Mungu, mi Mungu.
Mungu anasamehe wewe nani usisamehe?
Mimi nasamehe.
Una umesamea kwa sababu umeiona nafasi.
Unaona sasa mzee kakubali.
Kaendelea na umaraya baba. Niache mwanangu anavyoenda kupata ukuu wa wilaya, ni uone na mimi nimshukuru Mungu.
Mnaniaibisha. Mimi ni mteule wa rais, anateuliwa na rais lazima aheshimike.
Aya.
Naenda kuwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya.
Aya.
Natakiwa niape baba kushoto, mama kulia. Nyinyi wote muelewani.
Una baba. Hicho kimvuli cha baba mwanangu.
Sikiliza mama, sikiliza mama. Mimi najua cha kufanya.
Ungekuwa na baba mbona ningekufa?
Baba wewe si unang'ang'ania kwenda peke yako?
Ndio.
Mama si unang'ang'ania kwenda peke yako? Mtafuteni mtoto mwingine. Naenda kuwapa mwenyewe. Mheshimiwa mkuu wa wilaya na hapa vizuri na cheka cheka na cheka cheka. Naenda kuwakodisha wazee shilingi 10,000 tu.
Wewe.
Mimi mnanichanganya. Hamna baba.
Ushike adabu yako na
Siwezi.
Odi. Ah, baba mkwe.
Odi baba.
Jamani, kwenda kuchota maji. Marhaba.
Sawa.
Marhaba mwanangu. Haya. Karibuni.
Asante.
Asante sana baba.
Haya.
Kwema.
Kwema za hapa.
Salama jamani. Naona leo mijizawadi hiha.
Baba tumekuja.
Kaona mizawadi hiyo mkibeba mkononi itakuwa haitoshi, mmentilia katika bonge la jibegi.
Pole na mihangaiko baba.
Sijapoa bado kwa sababu ndo kumekucha sasa hizi, ndo nataka nikahangaike, kwa hiyo wala hakuna haja ya kupeana pole.
Sasa baba mkwe, kama unavyoona huyu binti ulinipa shamba kweli lina rutuba.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hiki kijacho changu nimeona aje kujisikilizia hapa kwa ajili yako. Nafikiri tuingize sasa mizigo ndani.
Hebu subiri kwa subiri kwanza sasa.
Niweke ndani.
Ngoja tueleweshane vizuri hiyo kujisikilizia. Kujisikilizia ya kiaje yani mwanangu, sijaelewa umekuja kujisikilizia vipi? Hebu fanya he.
He!
Hapo ujisikilizii.
Baba, mimi sio kwamba sisikii, nimekuja kujisikilizia hali yangu.
Hali yako kujisikilizia?
Wewe hali yangu uioni baba, wewe si una macho? Wewe si mtu mzima?
Aha, yani kujisikilizia maana kwamba kuja kujifungua hapa nyumbani.
Hii hilo.
Si ndio?
Ndio hiyo hiyo.
Sasa mzee, mimi nina chumba kimoja, sina mke, niko msela. Alafu wewe tena unaniletea mtu nije kukaa naye hapa. Kwa nini usikae na mke wako wakati haya ni majukumu yako? Mpaka namuozesha ni kwamba kanishinda.
Ngoja ngoja ngoja. Baba, fanya hivi. Chumba kimoja mimi najua. Mimi sinajua kwetu. Mimi nimepanga hivi, mimi na mume wangu tutalala chumbani. Wewe utaomba ukalale kwa jirani.
Sasa hapo kwani kuna ubaya gani nyewe mkikaa kwenu ukajisikilizia mpaka wewe achana na vitenge, chukua mke wako ondoka naye hapa, hakuna nafasi hapa.
Vitenge nimekuwekea huko.
Mimi siwezi
Mzee baba mkwe, na mimi nakuheshimu sana.
Na mimi pia nakuheshimu pia.
Hili ninalolifanya ni utaratibu.
Sio
Umenielewa vizuri mzee wangu?
Ndio.
na sio sheria.
Kwa sababu mali wakati naleta ulipokelea humu humu ndani, sawa? Na hili sijakurupuka.
Saizi pamekuaje padogo?
Kwa nini saizi patakuwaje padogo?
Alafu nasema hivi, haya mambo ya kujisikilizia sio sheria, kwamba mtoto wa kike ikiwa ni ujauzito wa kwanza lazima arudishwe kwao. Mnatupa mizigo, sio tuliozaa watoto wa kike. Unamleta hapa, unamleta na kiji mnara cha sabuni, alafu unaniachia mpaka anatoka 40. Huyu unaondoka na mkeo hapa, ingi ndani hapa.
Mzee mate basi.
Mzee, ngoja kwanza.
Nasemaje? Ngoja nikakuchukulia mwamvuli.
Wife, usije ukamuumiza.
Oya, nasema hivi, aingi ndani.
Wife simama. Baba mkwe, hebu hili mtunzie.
Wewe unanielewa vizuri?
Mimi nitakuja kumchukua. Baba mkwe nitakuja kumfuata.
Oya, unanielewa
Nitakuja
Hivi baba,
vizuri?
kumchukua.
umeshawahi kuona mtu anajifungulia kwa mume mtoto wa kwanza? Si lazima nijifungulie kwetu.
Wewe ndo utakuwa wa kwanza. Yaani wewe ndo utakuwa wa kwanza ili watu wasimulie kwa inawezekana ukajifungulia kwa mmeo na mtoto akakua.
Baba mkwe, hii mikate ni ya mke wangu.
Mimi siwezi, mimi lazima nijifungulie nyumbani.
Wewe
Hii mikate niliyoweka humu ni ya mke wangu.
Baba, kuna mikate humo?
Kuna utaharibu chakula wewe baba.
wewe
Baba utaharibu chakula. Baba mkwe, baba mkwe, baba mkwe, baba mkwe.
napiga vichwa kama mbuzi.
Ngoja kwanza.
Napiga vichwa kama mbuzi.
Wife.
Yaani hapa tunapata tu aibu.
Unamsikia Junior? Aamini kama babu yake ndio unamkataa mtoto.
Mimi nasemaje?
Unamkataa mjukuu wako baba.
Simkatai, lakini sitaki ajifungulie hapa kwangu.
Mimi nitajifungulia kwetu. Mimi siwezi.
Sio kwenu.
Kwetu.
Hapa mwanangu. Oya, nitamtoa mimi mwenyewe sasa.
Mzee.
Nitamtoa nimtupe.
Mimi nawaheshimu wote wawili.
Wife.
Sasa hapa oya mwingi.
Baba niache.
Kwa nini hapa?
Kaa nyuma huko.